E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na mama yake Zuchu Khadija Kopa. Mwijaku inavyoonekana ni kwamba siku ya jana aliweza kumuomba msamaha mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa kwa vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kutupiana maneno ya hapa na pale kati ya Mwijaku pamoja na Khadija Kopa, na tuliona jinsi ambavyo watu waliweza kusimama na Khadija Kopa, lakini kuna wengine ambao walisimama na Mwijaku. So kuna wale watu ambao walisimama na Khadija Kopa na kusema Mwijaku amemdhalilisha mama, mtu mzima kama huyo, Mwijaku kuanza kutupiana naye maneno sio fresh, unaona bwana, sio vizuri. Kwa hiyo kina Shilole na nani, lakini kuna wengine ambao walisimama na Mwijaku kwamba Mwijaku yuko sawa kumwambia mama kwamba akae na binti yake amwambie kwamba uzinzi sio kitu kizuri na hakiruhusiwi kwenye dini ya Kiislamu. So kama Diamond Platnumz ana kweli anampenda Zuchu basi amuoe. Unaona bwana, zoya kulikuwepo na vitu kama hivyo, nadhani tulikuletea vingi sana. Sasa Mwijaku tunafahamu walikuwa Zanzibar, yeye Baba Levo, wasanii wengi kwelikweli, kina Alikiba, kina Harmonize, kina nani, katika shughuli za kiserikali. Unaona bwana, kulikuwa na shughuli za kiserikali kule, so walikuwa wameenda kusupport. Sasa Mwijaku akawa amekutana na mamake Zuchu Khadija Kopa, na inavyoonekana ni kwamba Steve Nyerere ndo aliyesaidia katika kumuomba mama amuelewe Mwijaku, kumuombea msamaha Mwijaku na vitu kama hivyo. Na Mwijaku naye bwana akaja naye akaomba msamaha na akasamehewa, mama akasamehe kwa sababu yeye anadai kwamba yeye ni mama bwana na watoto akijisaidia mkononi basi huwezi kukata mkono, bado tusafisha na mambo mengine yanaendelea. So ndo kitu kilichotokea. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa, nadhani tuiangalie. Mwijaku akiwa na Steve Nyerere, lakini pia Shilole alikuwepo, ndo alikuwa anachukua hiyo video.
Kwa niaba ya Watanzania wazazi wote nchini nimeomba radhi, na leo nipo na mama yangu na deka hapa, amenisamehe. Wallahi Firdausi hiyo naiona. Amin ya rabbil alamin.
Makofi kwa Steve Nyerere.
Mimi nasema hivi, tufanye tulikuwa tunatukanana, lakini tusigusie wazazi Lakini kikubwa Mwijaku, huyu ni mama kwako.
kabisa.
Ukiona yule binti kakukosea, kakukera, shtaka lake kubwa linafikia wapi?
Exactly.
Hapa. Umeshana, hata sisi tunamjua mama yako mzazi, kipenzi cha watu, tunamuona kwenye mitandao, lakini tusifikie wakati tukatukanana mpaka tukamkera yule mama, au wawe sehemu ya kukimbilia kutusuluhisha. Nimependa wewe ni mwanaume mzuri, mtu anayejua kuomba msamaha anapokosea, huyo ni sifa kwa Mwenyezi Mungu. Na nikushukuru mama kwa upendo wako, asante kwa neema zako. Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Tupige picha basi.
Kwa niaba ya mpiga picha.
Kwa niaba ya
naomba mpe fine mamangu japo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mwijaku akaja akasema kwamba tukutane peponi wale wenye unyenyekevu kama mimi. Naitwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania kwa sasa. Anasema inna liha maswa, hii ni maswa bilin. Jamani, mimi Kiarabu sikijui. Huyu akaja akasema kwamba ila Mwijaku una uhakika kabisa wewe ni binadamu? Huyu akaja akasema kwamba nimecheka, ni binadamu tena mwenye akili za kipekee. Huyu akaja akasema kwamba du, hata mimi nashindwa kuelewa, sina uhakika kama Mwijaku ni binadamu. Huyu akaja akasema Mwijaku ni alien. Huyu akaja akasema kwamba MC Garabia akaja akasema mnamsumbua sana mama yangu, sijapenda. Yakaja akasema unaona wivu eh? Yakaja mwingine pia akasema kwamba wazazi wa kibongo ndio wazazi wanaoongoza kwa kuombwa misamaha duniani. Yakaja akasema kwamba yani sijui ni kwa nini. Kasa kwamba ndio tamaduni zetu, mama ni wa kuheshimiwa. Anasema kwamba imetujenga hivyo. Anasema kwamba na hauwezi badilisha hilo. Huyu akaja akasema kwamba mitoto yenyewe ya kibongo unaijua jinsi ambavyo ilivyo mitukutu kweli kweli. Akaja akasema kwamba kipenzi umezidi misifa. Akaja akasema bro, unaweza ukakuta wewe sio kwamba wewe sio binadamu, ni alien na haujui. Kwa sababu kwamba hii brand yako ni kujibeba na kujipendekeza, full stop iko tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba umemwambia ukweli si haba, kwa sababu kwamba mtu bure kabisa, matusi kila saa.
Sasa kwamba hawezi funga mdomo wake, kitu kidogo ashakuja mitandaoni tayari ndo tumuone, hata kama ni kupata followers na likes, sio kwa hali hii, mtu mzima hovyo. Sasa kwamba mwanamke lazima apewe heshima yake, ni vile ajidanganya kupendwa kwako. Sijui ambayo ana gani. Huyu akaja mwingine pia akasema kwamba mama akasema kutoka rohoni kabisa, shida ipo kwako, ni kama unamwekitia vile. Akaja akasema Mwijaku anamwekitia tu hapo, akitoka hapo anaanza kumzingua. Yeye mwingine pia akaja akasema nakumbuka mama alicomment mara 12 kwenye posti moja ila Mwijaku. Yeye akaja akasema kwamba namjua mama Khadija Kopa, nimekaa naye sana jirani Bagamoyo. Akisamee uso wake unaonesha kabla ya kunyanyua mdomo wake. Anajikaza tu ila hajakusamee, omba tena msamaha. Na mwingine pia akaja akasema kwamba hapa anaungana na wewe kabisa. Anasema mama bado hajalizia kwa muonekano tu. Yakaja akasema Mwijaku ambaye hakuelewi anapata tabu sana. Mwingine pia akaja akasema mama amekaa hapo anatamani mtoto wake aolewe. Akaja akasema kwani unataka kurudi kwa Diamond? Anasema kwamba yuko kwa niaba ya mwafulani, haitawezekana. Zuchu ni Mondi's wife, hajaenda kutoa Mondi Kenya. Anasema wote ni sehemu moja, Zanzibar ni Tanzania bado. Hakuna mama asiyefurahi kuona mtoto wake anapendwa, na Diamond anapenda Zuchu na hapinduki. Akaja akasema walai hadi mie nimelia haki jamani, msirudie tena kumsema mama yetu jamani, sio vizuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba mama hana ugomvi na mtu kabisa walai. Mimi husikia vibaya sana mtu akimtusi Bi Khadija. Akaja akasema mambo ya wasanii bwana, sio ya kuingilia kabisa. Akaja akasema kwamba Mungu alituasa akasema hivi, waheshimuni baba na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Trust me, ukikanyaga tu na kuivunja amri hii, anasema kwamba hutakuwa mzee, hutakuwa na mvi na utaishi maisha ya laana kubwa. Anasema kwamba ghadhabu, hasira na hukumu kali kutoka kwa Mungu, kwa kuwa ni agizo kuu la Mungu ili tuishi miaka mingi na heri duniani. There is no other option, na ndo amri pekee yenye ahadi katika zile amri za Mungu, no matter atakuwa amekuzaa au la. Kumbuka hilo ni Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 16. Yakaja akasema asante, nimeokota kitu kwako mzee, barikiwa sana ise. Mwingine pia akaja akasema amina, sana tu mtumishi wa Mungu barikiwe. Kasa kwamba dairi jamaa bwana, limeona Zuchu kalivalia njuga likaona hii ni hatari, likakimbilia kuomba msamaha.